Yes, of course, mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata likizo wakisubiria mechi ya kimataifa, nikizungumzia katika hatua ya pili ambapo ni hatua kuelekea katika hatua ya makundi, na watakutana Al Merrikh ya nchini Sudan ambapo watachapa katika uwanja wa Kagame kule nchini Rwanda. By the way, ni ndani ya kombe la Afrika, kama nikizungumzia ligi ya mabingwa. Sasa Taifa Stars hapa Tanzania wameshakwisha kufunga safari kuelekea Tunisia kwenda kuhakikisha kwamba kujinoa kipasavyo, ambapo tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 watahakikisha kwamba lazima wakazisake zile alama wenyewe binafsi ambazo wameziamini ni ndani ya AFCON 2023 2024, nikizungumzia msimu mpya kwelikweli, na Taifa Stars inavuka mpaka boda kwelikweli. Of course niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwelikweli, huku rais wa Dar es Salaam Young Africans amekuwa akifanya makubwa kwelikweli, lakini pia kuna rekodi ambayo yeye mwenyewe binafsi anaitaka. Rekodi hii pia haswa. Sasa Rich Media tumekupa full update kwelikweli ambayo tupo nayo, na tumesema kwamba hii siri ni nzito kwelikweli, tukasema kwamba lazima tuonje wote and then tupate full update ambayo imehappen this time around kuhusu swala hiyo ambayo imehappen, na hii rekodi ambayo Young Africans wanaitaka niko nayo mfukoni hapa. Sasa nataka nitoe hadharani. Sasa kabla sijaitoa, ngoja kwanza nikusalimu. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Media ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na hakika takriban 100%, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe kwamba ndugu yangu, muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania popote ulipo duniani, utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usof bana, tuambie unatazama au kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Yes, Dar es Salaam Young Africans, Yanga waitaka rekodi hii mpya Afrika. Nisikilize sasa kwa makini and then ninachokizungumza ni very fact kweli kweli. Sasa wakiwa wanajiandaa na mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa soka nchini Sudani, Al Merrikh, rais wa klabu ya mabingwa wa Tanzania bara Young Africans Engineer Hersi Said amechimba mkwara mzito kuwa kwa ubora wa kikosi walichonacho msimu huu wanaitaka rekodi mpya kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans Septemba 16 mwaka huu, nikizungumzia mwaka wenye baraka kwelikweli, mwaka 2023, itashuka ugenini kuvaana na Al Merrikh ya Sudani katika mchezo wa mkondo wa kwanza katika uwanja wa Pele mjini Kigali, Rwanda, kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam Tanzania kwenye uwanja wa Azam Complex mwishoni mwa mwezi huu. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Young Africans kitajivunia kasi yao ambapo wamefuzu hatua ya kwanza ya awali kwa ushindi mnono wa mabao 7-1, ambapo moja hilo limepatikana kwa njia ya penalty, ambapo penalty hiyo ameidharisha nikizungumzia captain ya msaidizi kwelikweli Zawadi Mauya kutokea kule Morogoro, wakiwatoa Asas kutokea nchini Djibouti, huku pia wakiwa na mwenendo bora kwenye ligi kuu bara ambapo wanaongoza msimamo na pointi zao 6 walizokusanya kwenye michezo miwili ya kwanza, nikizungumzia mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia dhidi ya watoza ushuru, nikizungumzia KMC ama watoto wa Kinondoni. Msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023, kikosi cha Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa walianzia kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambapo walitolewa hatua ya mtoano na kuangukia kombe la shirikisho. Of course, ikumbukwe Walitolewa na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, ambapo walifanikiwa kumaliza washindi wa pili wa mashindano haya. Nikukumbusha kwamba wacheza ni USM Alger kule Algeria by the way, lakini pia figisu za hapa na pale, lakini pia of course unajua walimshinda yule Mwarabu, lakini pia tu ndio hivyo kanuni za kimchezo, ndio maana wakapatikana kuwa washindi. Akizungumzia ushiriki wao katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, Hersi Saidi amesema kikosi kinaendelea na maandalizi ya mwisho ya michezo hii ya hatua ya mtoano. Msimu uliopita 2022-2023 tuliondolewa katika hatua kama hii na timu kutoka Sudani, hivyo tunafahamu michezo hii. Na nukuu tena kilichozungumzia, nisikiza kwa makini, na kama bado hujasubscribe ni wakati wako, hujachelewa kupitia Rich Media, ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100% pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania popote ulipo duniani, utuambie unatazama au kutusikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, tuambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, pia soft bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment na nukuu kilichozungumziwa. Lakini kama uongozi, malengo yetu ni kuhakikisha tunaandika rekodi mpya katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kama ambavyo tuliandika katika mashindano ya kombe la shirikisho kwa kucheza fainali msimu uliopita, ambapo Dar es Salaam Young Africans walitoa na USM Alger ya kule nchini Algeria na kuwa washindi wa pili ama wakichukua medali ya Afrika. By the way, Dar es Salaam Young Africans imefanya vizuri kweli kweli, na sasa hivi wapo ligi ya mabingwa kunani, na watatamba katika safu ipi haswa? Na nakwambia kwamba wanatamba kweli kweli wakiwa na goli 7-1, na soon as possible tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 watakutana pale Rwanda, Kigali, kuoneshana kupimana nguvu katika hatua ya kwanza, na huku Al Merrikh wakiwa nyumbani wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Rwanda, ambapo kimsingi ndivyo ambavyo Al Merrikh wapo nyumbani, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini ndani ya ligi ya mabingwa. Kunani na kuaje kweli kweli, huku watani wao jadi tarehe 15 mwezi wa 9 watakutana na nikizungumzia timu ya kama sio Power Dynamo, na kama sio Power Dynamo basi ni Al Ahly ya kule kwa Waarabu kweli kweli. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Na cheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich.